Yes.
Bwana asifiwe. Kanisa, Bwana asifiwe.
Amina.
Nashukuru Mungu kwa hii nafasi. Mungu amekuwa mwaminifu kupitia mtumishi wake Apostle Jeremiah.
Amen. Amen.
Natoka Western Webuye. Majina yangu ni Mama Winnie. Nimeona mkono wa Bwana kupitia mtumishi wa Mungu.
Amen.
Kupitia hali ya kutafuta Mungu, Mungu aliniweza kuniconnect kwake kupitia TV. Nilikuwa na scroll scroll nikitafuta kusikiliza mahubiri.
Yes.
Nikaona, na mara ya kwanza niliona ni kama sarakasi. Nikasema, nika switch off.
Ehe.
Tena nikaenda,
Ukaangalia ya kwanza ukaona hiyo hawaamini.
ilikuwa sarakasi, ilikuwa mambo tu.
Yeah, ukafunga hiyo.
Kwa maana wahubiri siku hizi wana mambo.
Ehe.
Mara ya pili nilipo switch on, nilipendezwa na jinsi vile niliona the worship in this church.
Yes. Amina. Tupigie Yesu makofi.
Nilipendezwa na venye mtumishi wa Mungu, songesha kidogo, mtumishi wa Mungu anavyomwabudu Mungu.
Amen.
Time anachukua mbele ya Mungu kuimba na kumwabudu Mungu.
Yes.
Ninafuatilia na nikaona hapa kuna Mungu.
Amen.
Nataka kuambia wapendwa ambao mnashiriki hapa every Sunday, you can be like that stone that is in water but it's dirty. So take care. The stone that is in water but it is dirty and slippery.
Yes.
Na sisi wenye tunatoka mbali, kwa sababu tunatumia nguvu, twatafuta nafasi, twatafuta fedha, tunakuja hapa na tunajakua tunaenda nayo.
Yes. Yes. Hey. Inua mkono sema hey.
Wapendwa, nasema hivyo kwa sababu tangu nianza kujiconnect na yeye, mimi ni mshiriki wa TV sana. Nimeona miujiza na makuu ndani ya maisha yangu.
Amen.
Napendeleanga ile nafasi ya mwisho ya saa 4 saa 5 yenye anasemanga wenye mmechoka enda kulala.
Yes.
Alafu anasema you connect 200, 100, 300.
Eh?
Hapo ndio miujiza yangu, ile ya mwisho.
Unapendanga hiyo ya mwisho hiyo? Na by the way, jina lako inakujanga hapo mwisho hapo. Hapo. Oh, kumbe kuna watu hawapendi pale mwisho. Wanajua saa ile Yesu anaruka bahari wanasema tunaenda na wewe.
Alafu anatuambia chukua maji, weka kachumvi, vitu tu vya kawaida.
Yes. Yes.
Chukua karatasi, andika hivi, chukua kitambaa, chukua nguo yako ya kawaida. Mimi hufanya hivyo vitu.
Amen.
Weka chini ya pilo, ifunge hivi, mimi hufanya.
Unaona huyu anafuatilia kabisa. Na kuna mwingine ako hapa, oh, hata ukitoka hapa uendi kuoji TV, unalala mpaka kesho yake unasema leo ni Thursday. Wacha na hujaona TV. Hey, aha mama.
Wapendwa, acha niwaambie kuna miujiza na ukweli katika maneno itokayo kwa kinywa cha nabii.
Amen.
Natenda hivyo. Mafuta imenisaidia. Nilipoingia hapa, hii ni mara yangu ya pili.
Yes.
Nilikuwa na mwili mzito, nilikuja siku ile ya kuvunja madhabahu.
Yes.
Na hakika nilipotembea na nikapanda madhabahu, kuanzia ile siku nilikuwa natumia pesa mingi sana kwa madawa.
Ulikuwa mwili ni mzito.
Mwili ni mzito, mgongo unauma, mikono inauma, all joints inauma. Lakini kutokea ile siku
Tangu upande madhabahu tu hapa.
Yes, sijaenda kwa daktari, zile madawa ziko tu pale, ninapanga kuzitupa.
Oh. Patia Yesu makofi mazuri sasa hivi. My God.
Nilikuwa naona kifo changu kiko karibu. Na akawa ameniambia naona jeneza.
Yes.
Lakini hilo jeneza tuliliharibu.
Amen.
Kifo tulirudishia mwenyewe.
Sasa unaona unaishi.
Naona maisha na ndio nimeanza.
Mungu akubariki sana.
Bwana asifiwe. Huwa najiconnect kama sijafika mafuta napata.
Yes.
Hata ya mwisho chumvi nilijiconnect nikapewa.
Ah, ulitumiwa?
Nimetumiwa na maji.
Aha.
Kila wakati.
Yes.
Na nikasema nilikuwa mjinga hapo nyuma. Ujinga tuondoe wapendwa.
Amen.
Tufuate chenye tunaambiwa, maisha itakuwa nywee.
Patia Yesu makofi mazuri. Thank you mama.
Nilipochukua mafuta, nina mama ambaye amekuwa bedridden for 2-3 years.
Yes. Aha.
Na nikaenda nikampaka miguu maji.
Your mom.
My mother.
Aha.
Na ako kwa dada yangu. Kutoka kule Baada ya siku moja naona my sister anasema, "Hey Winnie, thank you for the prayers. Mama aliamka akaenda bafu akaoga mwenyewe."
Aya. Na alikuwa amelala
Ah, huwa anaoshwa, huwa hata anamalizianga mambo yake pale.
kwa miaka ngapi?
Miaka 3.
After kumpaka hiyo mafuta ameanza kwenda kuoga.
Anasimama, anatembelea kwa ukuta anaenda.
Ah. Tupatie Yesu makofi mazuri.
Ninaamini angelikuwa anakaa na mimi pengine angekuwa anakimbia.
Yes.
Lakini tumeambiwa Exodus 11:1, one more plague.
Yes.
Tumeambiwa ile tarehe 10.
Yes. Yes. Kuna bado muujiza moja bado.
One more.
Na huyu mama,
Lakini ya kamba ninaenda nayo.
God bless you mama. Kuna kitu kingine?
Namalizia mbili, lakini naenda kwa ufupi.
Ehe. Imebaki mbili.
Yangu sasa.
Ehe.
Wakati amekuwa anasema, wangapi wanataka hela kwa TV?
Yes.
Chukua karatasi andika. Nimeandika. Siku ingine nikitoka uinjilisti, nikaona ka message kanaingia kutoka kwa ma account.
Yes. Ehe.
Kuangalia 200,000.
Aha. 100,000.
200,000. Na unajua alisema siku ingine usitake kujua. Kwa hivyo sikutaka kujua. Hizo ni zangu, nimezitumia, nimekula.
Huyu mama anafuatilia mazee. Nilisema ukitumiwa pesa, wacha story nani ametuma sijui nini. Ukitumiwa pesa, timiza ile mahitaji unataka kwanza. Unajua tatizo ni kwamba unaweza omba pesa leo. Ukitumiwa na mtu hujui, umesahau ile mahitaji uliomba Mungu akupatie pesa. Unaanza kuuliza nani anatuma hizi pesa, siwezi kula hizi pesa, zingine ni za mapepo. Ukitumiwa uone ni ya mapepo, tuma kwa hii namba kwanza. Tutaongea baadaye.
Chomoka kesho yake asubuhi nikahakikisha hizo pesa nimetoa kwa hii account nimeweka kwa ingine.
Yeah?
Na nimefurahia lakini fungu la 10 nilitoa.
Wewe ndio hatari sana.
Ya mwisho.
Yaani uka make sure hiyo pesa umetransfer another account.
Siwezi change, nimepeleka kwingine.
Ehe, twende.
Lest the devil ainuke tena.
Ehe.
Na taja.
Au hakuna mtu amewahi kudai.
Nimegundua hivi karibuni mwajiri wangu alikuwa kumbe ananiibianga pesa yangu.
Ehe.
Na maombi ya hapa ilimsababisha na akaleta kwa arrears. Bwana asifiwe.
Amena.
La mwisho.
Ehe.
Jana nilikuwa kwa meza ya nabii.
Mhm.
Kwa maana huwa najiconnect na pesa na naambia Mungu pesa kwa pesa. Wapendwa, ni pesa kwa pesa.
Kwa pesa. Eh?
Vya bure hakuna.
Ngoja.
Pesa kwa pesa. Vya bure hakuna.
Hakuna. Yes.
Pesa ndogo, vitu vidogo.
Yes.
Pesa kubwa, vitu vikubwa.
Kitu kubwa.
Tumeelewana wapendwa?
Hallelujah.
Baada ya meza ya kinabii nikafanya yale nilitaka.
Mhm.
Kutoka nje nikaongea na kijana wangu. Kwa maana Mungu pia amekuwa ananifungulia njia, napata pesa pale. Ananiambia, mami, gari lako liko tayari. Sasa nina gari. Bwana asifiwe.
Amen.
Nina gari.
After kutoka kwa meza ya kinabii jana,
Imetoka kwa jana. Nina gari.
Ule kijana wako hapa Nairobi, ukaongea na yeye, akakwambia gari iko tayari.
Yes. Yes. Liko tayari.
Hai.
Insurance iko. Ni tu mtu wa kulileta nyumbani kule Western.
Ngoja, ngoja. Yaani mtu aende naye tu.
Lakini nitakuja mwenyewe tarehe 10.
Yes.
Nilidrive kwa maana sasa ninaenda driving, niende nalo.
Yes. Uende nayo.
Bwana
Yeah.
kanisa.
Ngoja kwanza, ngoja. Ngoja kitu inanifurahisha. Huyu mama alikuja jana. Hatujawahi kutana kwa meza ya kinabii. Huwa tunaongea kwa simu, kwa simu. Hata namsomanga sana jina lake. Hata nikitaja wewe una watch TV utasema enyewe ni ule. Ni vile tusitaje kwa sababu pia kazi zake zile anafanya na whatever. Tunaelewana? Jana alipokuja tuliongea na yeye, tukaongea kwa meza ya kinabii. Nakumbuka akiniambia kwamba anaongea tu vile unaona akiongea pole pole tu, amalizi, amalizi, ananiambia nataka hiyo ingine. Tunaenda pole pole, ananiambia na kuna ingine. Akaniambia usiniharikishe, nimekuja leo nimalize kila kitu kabisa. Nikamwambia maliza. Tukaongea na yeye, tukaongea, tukaongea, tukamaliza. Akaniambia sasa nikiondoka mimi najua ulituambia tutapata vitu zetu zote. So uliongea na your son yule ako hapa Nairobi akakwambia iko tayari.
Liko tayari, liko tayari. Chenye nauliza tu Apostle Pastor Makau, mjipange kuja Webuye mtuletee madhabahu haya kule.
Yes. Tulete madhabahu pale Webuye.
Yes, we are ready, we are more than ready. We are a number.
Wow. Na mko wengi.
Tuko tu wengi. Nilikuwa nafikiria ni peke yangu, nikaanza kuona kwa partnership. Mimi ni Nimeingia partners, nikaona oh, Mungu kumbe.
Yes. Ukaanza kuona huyu unamjua, huyu unamjua, huyu haha.
Kwa hivyo tutumie hii wakati kama bado iko, while the door is still open, tuchote, tuchote wapendwa, usiingienge hapa na unatoka free.
Yes. Yes. Tuchote hapo hapo. Yes.
Kama unatoka free, tafuta mtumishi wa Mungu, mwambie mimi nimeingia hapa na sijaipata.
Yes.
Mbarikiwe sana.
God bless you.